Karibu sana ndugu mtazamaji, karibu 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 sana. Ni Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Leo hii asubuhi iliyo njema kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama. Tunamshukuru kwa yote na atubariki katika yote. Leo hii tunatazama kipindi hiki kinahusu fumbo la Utatu Mtakatifu. Ni wazi wengi tungependa au tungetamani tupate somo juu ya Roho Mtakatifu. Ni wazi nimeshaandika kitabu juu ya Utatu Mtakatifu kama Utatu Mtakatifu na Roho Mtakatifu kama mada inayojitegemea. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Subscribe, subscribe, subscribe. Bonyeza kitufe chekundu katika hicho chekundu katika chaneli yetu, kwenye link tutaweka linki katika video hii, lakini zaidi ya yote ubonyeze kitufe chekundu kwenye chaneli yetu ya Libe TZ9 Languages School. Bas, karibu. Nimeelezea kwamba tutaona fumbo la Utatu Mtakatifu na nitatoa mada nyingine juu ya Roho Mtakatifu hivi karibuni, baadaye tuseme, baada ya mida fulani. Subscribe. Unapozungumza fumbo la Utatu Mtakatifu unaeleza kiini cha imani ya Kanisa Katoliki. Unapoeleza fumbo la Utatu Mtakatifu unagusa jicho la imani ya Mungu wa Wakristo, tuseme Mungu wa Wakristo, sababu Waislamu hawaamini katika Utatu Mtakatifu. Sasa kama hawaamini, haifanyi kwamba Mungu Roho Mtakatifu hayupo au Mungu Mwana hayupo. Wana ya kwao na ya kwetu, tunaheshimiana, na ndio maana tunaitwa wana wa Ibrahimu. Na nitakuwa na mada mbalimbali pia za kuonesha wanayoyaamini na sisi tunayoyaamini bila chokochoko, kwa nia njema. Ndio maana tunaenda kuwatembelea mashehe, tunaongea, tunacheka nao, tunaelezana, bana, sisi tunaamini hivi, mnaamini hivyo, basi inshallah kila la heri, endeleeni kuamini hivyo na sisi tunaamini hivi. Ndio majadiliano na maridhiano, wana wa Ibrahimu, Wayahudi, Wakristo na Waislamu. Sasa fumbo la Utatu Mtakatifu. Kwanza kabla hatujajua Utatu Mtakatifu, tujue maana ya fumbo. Unaposikia fumbo la imani katika Kanisa Katoliki, tunasikia fumbo la imani yetu. Basi sasa fumbo la imani ni nini? Fumbo la imani ni jambo lisiloweza kuonwa kwa macho katika mafundisho ya kanisa. Kwa hiyo ni jambo lisiloonwa kwa macho, lisiloelezeka kirahisi kwa akili zetu za kibinadamu. Hilo ndio fumbo la imani. Kwa hiyo hata hivyo, hakuna dini yoyote inayoamini kwamba mwanadamu anaweza kuelewa vitu vyote anavyojua Mungu. Tunampapasa papasa. Pia kama Mungu akipenda, anaweza kutufunulia vitu ambavyo viko juu ya uwezo wetu kuelewa. Hivyo basi yeye akipenda, Mungu anatufungulia au anatufunulia tuweze kuelewa. Ndio maana tunapata paji la elimu. Paji la elimu tunaelewa. Na hivi basi tungesema Mwenyezi Mungu anaruhusu au anaweza karuhusu akipenda tuelewe yanayohusu yeye. Kwa hiyo ndio hivyo tungeweza kusema hivyo. Tungesema pia kama Mungu akipenda anaweza kutufunulia vitu ambavyo viko juu ya uwezo wetu wa kuelewa. Hivyo inatubidi kuyakubali kwa njia ya imani. Haya ndiyo yanayoitwa mafumbo ya imani. Sisi Wakristo tunaamini katika Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na Mtakatifu Patrice ameeleza vizuri kinaga ubaga. Ameeleza Mungu Baba ametuumba, Mungu Mwana ametukomboa, Mungu Roho Mtakatifu anatuimarisha. Na si akina Mungu watatu, ni Mungu mmoja anayejidhihirisha katika Utatu Mtakatifu tena usiogawanyika. Subscribe, bonyeza kitufe hicho chekundu.
Tunaelezea juu ya fumbo la Utatu Mtakatifu, ikiwa ni sehemu pia ya kitabu ambacho nimeandika. Anasema kwamba ukweli ambao tunaweza kujua kimaumbile na mwingine kipita maumbile. Kuna ukweli ambao tunaweza kujua kimaumbile na mwingine ambao hatuwezi tuka ufahamu. Kwa hiyo fumbo la imani, unaposikia fumbo la imani. Sasa basi, Utatu Mtakatifu ni nini? Kwa hiyo Utatu Mtakatifu wa Mungu ni moja kati ya mafumbo makubwa ya imani ya Kanisa Katoliki. Na hapa ndipo tunaweza tukatofautiana ama tuseme tusikutane kabisa na Waislamu, kwa sababu Waislamu mara zote wao wana namna zao za kuamini, na ndio maana wao wana Suratul Ikhlas, wakisema kul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun kufuwan ahad wa ahad. Aha, sasa basi hayo ndiyo yote yanayotutofautisha sisi na wao. Hayo ndiyo yanayotofautisha sisi na wao. Kwa hiyo Wakristo wa Katoliki tunaamini kwamba Mungu yupo, Mungu wetu ni Mungu anayejidhihirisha katika Utatu Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja katika nafsi tatu. Ndio maana Wakristo tuseme Warabuni wana sal bismillah abi wa alibin wa ruhukudus la ilaha illa wa ahidi, kwamba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, lakini ni Mungu mmoja. Bismillah abi wa alibin wa ruhukudus, bismillah abi wa alibin wa libin wa ruhukudus la ilaha illa wa ahidi, kwamba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwamba tunaamini Mungu ni mmoja ambaye ni waahid, lakini ambaye anajidhihirisha katika Utatu Mtakatifu. Huyo ndiye Mungu wetu sisi Wakristo wote. Lakini Waislamu wana sura inayoitwa Suratul Ikhlas. Ndio nimesema sura hiyo inaupinga Utatu Mtakatifu. Ni wazi wao wana imani yao, wanabaki na Mungu wao, wana namna zao wanavyoamini. Wanaposema kul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun kufuwan ahad wa ahad, kwamba sema kuna Mungu mmoja ambaye hajazaa wala hajazaliwa na hakuna chochote cha kufananisha naye. Kwa hiyo sisi Mungu wetu anazaa. Mungu wa Wakristo anazaa, ambaye Mungu Baba amemzaa Mwana. Mungu Roho Mtakatifu, tuseme Mungu Baba kamzaa Mungu Mwana. Halafu Mungu Roho Mtakatifu anatoka kwa Baba na Mwana. Hiyo ni doctrine ya kanisa, ni fundisho la msingi la kanisa. Kwa hiyo hapa tunaelezea juu ya Utatu Mtakatifu. Mungu wa Wakristo ana sifa hizi. Kwa hiyo nje ya Utatu Mtakatifu basi hakuna Mungu wa Wakristo. Ndio maana Yesu mwenyewe anasema mimi na Baba yangu tu mamoja. Mimi na Baba yangu tu mamoja. Anayemuona Mungu Baba ameniona mimi. Anayeniona mimi amemuona Baba aliyenipeleka au aliyenituma. Kwa hiyo Yesu Kristo anakidhi vigezo vya kuwa Mungu kwa sababu ana umungu ulio sawa. Sisi Wakristo wa Katoliki tuna kitu kimoja tunaitwa credo au kanuni ya imani, ambapo kwa Waislamu wao wanaamini katika shahada la ilaha wa Muhammad rasulullah. Wao wanaamini katika shahada shahadia aldinia fi islamia. Aha, sasa sisi Wakristo katika imani yetu tunapotaka kuelezea, tunaelezea juu ya nasadiki. Tunasali, tunasema hivi, tunasema nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, nasadiki kwa Mungu mmoja Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
Huyu ndiye Mungu wetu. Sasa sikilizeni. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja sawa na Baba. Mwenye umungu mmoja na Baba. Kwa hiyo huyu Yesu Kristo ana umungu ulio mmoja sawa na Baba. Ndio maana hata jina Yesu mwenyewe, jina Yesu, Yesuh kwa Kiarabu, Yesuh Almasih, jina Yesu maana yake ni Mungu anaokoa. Jina Yesu au Yehoshua, kwamba Mungu anaokoa. Kwa hiyo ukimwona Yesu umemwona Mungu. Anasema aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana sifa zile zile za kimungu, ana uwezo wa kuumba. Na kama Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuumba, kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Na ndio maana huyu mteseka mkubwa namba moja Ayubu, baada ya Yesu Kristo, mtumishi mteseka Ayubu anasema, Mungu, roho yako ndiyo iliyoniumba. Roho wa Mungu ndiye aliyemuumba Ayubu. Sasa kama Roho Mtakatifu anaweza akaumba, na Roho Mtakatifu kwa sababu ana uwezo wa kuumba, na anayeumba ni Mungu tu, kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Hapo nafikiri tunaenda vizuri. Na zaidi ya yote tunasema akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana uwezo wa kimungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya kimungu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Yesu akawa mwanadamu. Kwa tangu enzi na enzi Yesu amekuwepo. Tangu na enzi na enzi amekuwepo Yesu katika kiti chake cha ufalme wa Mungu. Lakini kama mwanadamu ni pale ambapo Mungu alimzaa mtoto Yesu kupitia, aliwezesha nitumie neno hili, aliwezesha, kwa sababu Bikira Maria hakuwa na mwanamume yeyote ambaye alimgusa. Yaani tuseme Yesu alizaliwa bila kuhusishwa kwa mwanamume yeyote. Na haya hata Qur'ani tukufu sura ya 3 inaelezea, inashuhudia na inaelezea vipengee vingi kwamba Bikira Maria hakuwa na mwanaume na hakuzaa pia watoto wengine, kwa sababu Yesu alikuwa ni mtoto wa pekee. Tunasema akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa na akafa akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu. Sasa hapo Bwana anamleta uzima atokaye kwa Baba na Mwana. Bwana namleta uzima, ni Bwana. Roho Mtakatifu kwa sababu ni Bwana, Bwana Mungu. Roho Mtakatifu ana sifa ya kimungu. Bwana mleta uzima, kama vile Ayubu alivyosema, E Mungu, Roho wako ndiye aliyeniumba. Kwa hiyo Bwana, Roho Mtakatifu analeta uzima, na mwenye kuleta uzima ni Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu lazima awe Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Mungu, Mungu atokaye kwa Baba na Mwana, ni wazi, hawapingani hizi nafsi tatu. Anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana anaabudiwa katika uzito ule ule. Na hivyo Utatu Mtakatifu hatuwezi tukasema Utatu Mtakatifu kwamba tukasema Mungu Baba ana kilo 100, Mungu Mwana ana kilo 75, Mungu Roho Mtakatifu ana kilo 25. Hapana, hiyo ni heresy, hiyo ni heretic, hiyo ni heresy. Kwa hiyo mafundisho sahihi ni kwamba katika nafsi tatu hizo za Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, nafsi zote zinalingana na zinafanya kazi katika namna tofauti tofauti. Mungu Baba anatuumba, Mungu Mwana ametukomboa, Mungu Roho Mtakatifu anatuimarisha Tuweze kubaki Wakristo imara katika zama hizi za utandawazi, utandawizi na utandawazimu, ili Roho Mtakatifu aweze kutuimarisha na kutujenga na kutufanya kuwa watu.